Yaani sijaelewa nadai talaka kivipi?
Kwa kuwa penzi letu lishakolea, sioni sababu ya msingi ya wewe na mmeo kuendelea kwa pamoja. Kwa nilikuwa nakuomba sana ukadai talaka kwa mmeo, na ikiwezekana mimi na wewe tukimbilie mbali huko tukaishi pamoja. Please nakuomba mpenzi wangu.
Yaani subiri kwanza, yaani mimi sijaelewa. Yaani nikishaomba hiyo talaka alafu inakuwa kuwa vipi yani? Hebu nifafanulie hapo.
Baby, mbona hiyo ipo wazi kabisa. Mume wako akishakukabidhi talaka, then mimi na wewe tunakuwa free. Namaanisha lazima nikuoe
Yaani Tasha akishanipa mimi talaka Kendi, alafu wewe Kai unanioa mimi.
kabisa mpenzi wangu, lazima nikuoe.
Unamaanisha?
Namaanisha na nakuomba usinifikirie vibaya. Nimefanya yote haya kwa maslahi mapana ya mahusiano yetu, maana nakupenda sana Kendi.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitashukuru sana. Yaani kusema ukweli wewe mume wangu, Mungu wangu. Yaani mtu ambaye muda wote uko busy na kulala tu. Hivi unajua nikapooza sana. Yaani utakuwa umenitoa kwenye janga kusema ukweli.
Ya kweli mpenzi wangu. Kwa hiyo utaniahidi mumeo akirudi leo leo utadai talaka yako.
Usijali.
Wow. Thank you.
He. Kuna binti mmoja anaitwa Zuu. Nadhani unamtambua vizuri sana. Huyu binti hapa mtaani kote anafahamika namna alivyokuwa na tabia njema, mstaarabu, anajiheshimu na hakuwahi kuwa na skendo mbaya mbaya zozote zile. Yule binti ananifaa sana, kwa maana yeye mwenyewe pia ananipenda, na huwa mara kwa mara anapokutana na mimi kauli yake ni hiyo hiyo tu kwamba nakupenda Tasha, nakupenda. Kwa hiyo kaka yangu mimi naona bora tu yule binti nimkubalie, ili mradi tu nipate sehemu ya kujipoza mimi, niachane na stress za mke wangu.
Sasa hapo Mr. Tasha ndipo unapofeli. Yaani hapo tu ndipo unapokosea. Usiishi katika miemko kwa kuamini kwa sababu mke wangu ana changamoto. Alafu mbona kama kuna kitu hakipo sawa hapa? Kwa sababu huyo Zuri unamzungumzia wewe, naye alikuja hapa. Alikaa hapo hapo ulipokaa wewe. Lakini hata aina ya mazungumzo aliyozungumza hayana tofauti kabisa na unachokisema wewe. Isije kaa tayari mshakubaliana huko. Tasha, kwa sababu unamzungumzia Zuri ambaye kaja kutamka kila sentensi anakutaja wewe Tasha. Sasa nisikilize. Haya matatizo tumeumbiwa sisi wanaume. Alafu Mwenyezi Mungu hajakosea kutuumba sisi, kwa sababu alijua kuna mengine hawa wenzetu hayawezi, sisi tunapaswa kukabiliana nayo. Unanielewa sijui?
Kilamba, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe pia nilikuwa ni mfuasi kama wewe wa hayo maneno ambayo unazungumza kwamba mwanaume akipatwa na tatizo anatakiwa aonyeshe wanaume wake. Mimi nimeshaonyesha hii imepitiliza. Na mimi siku zote nilikuwa na walaumu sana wanaume ambao wapo katika ndoa zao na wanakuwa na michepuko nje. Lakini kumbe nimegundua kwamba muda mwingine wanawake wenyewe pia wanasababisha hili swala.
Sasa mimi naomba nikwambie hili Mr. Tasha. Yule ni mkeo, tena mke wa halali wa ndoa. Zile changamoto kwako zifanye kama fursa. Unanielewa sijui? Unanielewa eh? Ehe, asipate sababu ya kuona kwamba sababu ya udhaifu wake wewe ukatumia hicho kigezo kumtafutia mwanamke wa pembeni. Mpe nafasi, mvumilie. Unanielewa sijui? Onyesha wanaume wako, onyesha ujasiri. Unanisikia Tasha? Tena nielewe, katika haya utanikumbuka, lakini usisubutu hata mara moja kumsaliti kwa sababu ya madhaifu yake.
Sawa kaka, kwa sababu mimi nakuheshimu sana wewe, mimi nampa nafasi ya mwisho, lakini endapo nikiona bado anaendelea na dharau zake, jeuri, hanithamini, nitabidi nifanye maamuzi ambayo yako sahihi tu. Utanisamehe sana kakaangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini ninachokuomba Tasha, ninachokuomba Naomba umvumilie mkeo. Unanielewa sijui? Asije akaona kwa sababu ana matatizo akatumia hicho kigezo kwamba wewe umetumia hiyo fursa kumtafutia mwanamke wa nje. Si umenielewa? Wewe acha haya mambo. Na kuhakikishia yule atakaa kwenye mstari. Unanielewa sijui Tasha?
Kuelewa.
Unanielewa?
Jamani, niache nipumzike basi. Kitu gani?
Mke wangu. Sasa unasemaje maneno kama hayo wakati unajua Samia ni mumeo?
Nini kwani jamani eh? Si uniache nipumzike. Nimefanya makazi toka asubuhi mpaka sasa hivi. Nijipumzike kidogo bado unanisumbua sumbua ndo nini lakini?
Sasa utaniambiaje mimi nilale kivyangu wakati mimi ni mumeo na wewe ni mke wangu? Unasemaje sasa nilale kivyangu lakini?
Shida ipo, sihitaji usumbufu, nahitaji kupumzika.
Sasa mke wangu, mimi nakuhitaji, wewe ni mke wangu, saizi ni usiku, nahitaji ndio tuwe pamoja kama mke na mume. Sasa unanikataliaje kama hivyo mke wangu lakini?
Sikia nikwambie, hizo shida ulikuwa nazo toka udogoni mpaka leo hizi zimeisha. Si hazijaisha. Kwa hiyo pambana na hali yako, sihitaji usumbufu. Unaifanya mpaka napiga makelele nataka niamshe hadi majirani. Ni nini lakini? Simeshakwambia sitaki. Pambana na hali yako, afu ni mtoto wa kiume ujue, inabidi ujifunze kujikaza.
Sasa mke wangu, nawezaje kujikaza kama hivyo? Na shida zangu nitamueleza nani kama sio wewe mke wangu? Kendi.
Kendi nini? Yaani tukivaa night dress shida, ukivaa mjinzi shida. Shida yale ni za nini lakini? Mbona unapenda kunisumbua wewe? Usinichoshe nakwambia, sitaki. Mbwa wewe.
Shemeji, nimekuja hapa nikueleze baadhi ya mambo ambayo yananisibu katika ndoa yangu. Hakika vinachanganya sana akili yangu shemeji. Unajua tokea nimesimamishwa kazi, mke wangu amebadilika sana kitabia. Hanisikilizi mimi mumewe. Chochote nitakachomwambia hataki kunielewa, ananipelekesha. Yaani amekuwa yeye sasa ndio kama mwanaume ndani ya nyumba, mimi ndo nimekuwa kama mwanamke. Maana inabidi tu nimsikilize kila analolisema. Sio kwamba mimi siwezi kuwa juu, hapana. Huwa anapenda sana kutumia busara. Yaani shemeji, huwezi amini. Sasa hivi mpaka haki yangu ya ndoa sipati kabisa.
Jamani, hivi wewe baba una akili kweli? Mambo yenu ya ndani wewe na mkeo unakuja kunipa mimi ili nikusaidieje? Mimi ndo nikupe hiyo haki ya ndoa au?
Ah, shemeji usifikie huko tafadhali. Mimi sijamaanisha kwamba wewe ndio unipe hiyo haki. Isipokuwa wewe ni rafiki yake wa karibu ambaye anakusikiliza kwa vyote. Ina maana ukienda kuzungumza naye atakuelewa. Sasa mimi shida zangu nikamwambia nani shemeji?
Hivi umetoka huko kote nikajua umekuja hapa unaongea vitu vya maana vyenye msingi, unakuja kuniambia oh, ndoa yangu umefanyaje? Mimi ndo mshenga wako au mimi ndo nakufungisha ndoa? Afu unafikia mbali zaidi eti unaenda kuniambia mimi haki ya ndoa upati. Kwa hiyo nikusaidieje?
Mwanangu, kwa hapo ulipofikia sasa hivi unatakiwa uolewe.
Ni kweli mama, lakini mimi tayari na mtu ambaye moyo wangu umempenda na ndio mwanaume ninatarajia kunioa, na najua unatamani kumjua sana kuwa ni mwanaume wa aina gani atakayekuja kumuoa binti yako.
Haswa hiyo ndio shauku yangu kubwa. Ni nani huyo?
Mama, ni Mr. Tasha.
Tasha?
Ndiyo mama.
Tasha si mume wa mtu huyu? Hai, inakuwaje wewe uende ukajiingize kwa mume wa mtu jamani?
Mimi ni binti wa Kiislamu. Naweza hata nikaolewa mke wa pili. Halafu kwani mama, nani hapa mtaani asiyejua sifa ya Mr. Tasha? Ni mwanaume mstaarabu, anajiheshimu, mpole. Sidhani kama kuna mwanamke yeyote anaweza kukataa kuolewa na Mr. Tasha.
Kweli wewe ni binti wa Kiislamu, lakini mwanangu, mume wa mtu ni sumu. Mwanangu, ukewenza una mambo. Sitamani kabisa kukuona unaingia kwenye ukewenza na umri huo mdogo uliokuwa nao mwanangu. Utajitia kwenye matatizo tu. Kwa nini usipate mume mwenye uhuru naye, wa kwako wa peke yako?
Sikiliza nikwambie, kipindi mnatongozana mimi sikuwepo. Ukufuata ushauri kwangu uende ukamtongoze. Kwa hiyo matatizo yako yote usije ukaniletea mimi, mtafute mshenga wako. Sijui unanielewa? Usiniletee matatizo hapa nyumbani kwangu. Hey.
Shemeji, ni maneno gani ambayo unazungumza hayo? Ina maana na wewe pia unaungana na rafiki yako kwa mambo ambayo ananifanyia, unaona yako sahihi tu, si ndio? Mbona wakati ule ambao mimi nipo na kazi, wewe pia ulikuwa unakuja nyumbani unajisikia kama uko nyumbani, unafanya kila unachokitaka. Ukinipigia tu simu, shemeji, mimi nina shida na kutumia pesa yote unaoitaka shemeji. Kwani sasa leo hii unashindwa mimi kunisaidia matatizo yangu? Ina maana nyinyi mnanipenda mimi kwenye raha tu, kwenye shida mpo pamoja na mimi.
Baba, ishia hapo hapo. Nisikilize nikwambie, sikukutuma unipe hizo pesa zako. Alafu kingine, kwa hiyo ulinisaidia ili leo uje kuninyanyasa au umetoka huko uje kuniambia kwamba ulikuwa unanipa hela uonekane wewe ni tajiri sana. Sikiliza, usiniletee umaskini wako hapa. Hesabu hela zako zote za kwa unanigeia nikugeie. Kwani ni bei gani? Alafu kingine, naomba ondoka nyumbani kwangu. Nimekwambia toka, usiniletee mambo yako hapa. Na usije ukanigombanisha mimi na rafiki yangu. Wewe vipi wewe? Toka bwana.
Sawa. Wafadhilaka wapundaka. Asante shemeji, sikutegemea hata mara moja kama unaweza kawaida.
Nenda bwana, nenda. Nenda.
Hapa kuna mwanaume amekuja anataka kukuoa.
Anioe? Anaitwa nani huyo mwanaume mama?
Anaitwa Ikram.
Ikram?
Ndio.
Hivi Zuu, unataka nikwambie nini ili unielewe kwamba nakupenda? Sababu siku zote nakwambia nakupenda, lakini bado unang'ang'ania vile vile. Kwa nini?
Hivi Ikram, unataka nikwambie mara ngapi kuwa sikupendi na huwezi kunielewa? Sinisha kwambia mimi kwenye moyo wangu kuna mtu anaishi. Mtu ninayemfikiria kila siku. Na sio wewe.
Shida sio mimi. Shida ni moyo wangu. Unakupenda sana Zuu. Ndio maana nang'ang'ania kuambia kila siku nakupenda. Na sio kwamba naongea tu kwamba nakupenda, na maanisha ninachokiongea. Na hata kama ukihitaji pesa, pesa zipo, zipo sana. Yaani nitafanya kila kitu ambacho wewe unahitaji. Uwezo huo upo.
Ikram, ninavyokuambia nina mwanaume ninayempenda, namaanisha huyo ni mwanaume anayenifaa. Tunaendana mpaka tabia. Sikiliza nikwambie kitu usichokijua ni kwamba pesa haiwezi kununua furaha.
Wewe. Sasa mbona uko hivi?
Mama, mimi hata iwe nini, hata kama Ikramu ameamua kuja nyumbani kwako, siwezi kuolewa naye. Mama, mimi kuna mwanaume ambaye tayari nishampenda kwenye moyo wangu na nimeweka nia ndiye awe mume wangu wa maisha.
Ndiyo mwanangu, sikatai, kweli una msimamo wako, lakini kwa umri uliokuwa nao mwanangu, mimi sipendi kuona unaenda kuingia kwenye matatizo tena ya ukewenza. Kwani usimkubali huyu wakati hana shida yoyote, yuko huru?
Hapana mama, mimi nimelizia kuwa mke wa pili. Odi!
Karibu.
Karibu mrembo.
Hivi Ikram, baada ya kuona umeshindwa kunishawishi mimi kabisa, ukaamua kwenda kupita kwa mdogo wangu, kulikuwa na maana gani kutoa kwata zako hizi na kwenda nyumbani kwetu? Mbona unaforce maji kupanda mlima na wakati haiwezekani?
Unajua nilitumia njia hiyo kwa sababu moja, nilijua kwamba nikimwambia mamako yule ni kama mzazi wako na anaweza kukushawishi vizuri ili ukanikubalia mimi, kwa sababu nakupenda sana, nakupenda kutoka moyoni. Kwa nini usinikubalie tu mimi? Eh? Unaona hii nyumba naishi peke yangu, nyumba kama hii. Eh? Na kama pesa mimi ninazo, nitakuhudumia kila kitu unachohitaji wewe. Lakini nakushangaa yani unakuwa yani haueleweki, unapenda si mambo gani? Kwa nini lakini? Eh? Kwa nini tu usinikubalie mimi tukaja tukaishi hapa kwenye nyumba?
Ikram, hii nyumba ya kwako, una pesa, umesema unaweza kunitunza. Una nini? Eh? Nakuuliza hivi, una nini? Kumbe we mwanaume ulokosa haya kama mtoto wa kihaya wewe. Eh? Kwa hiyo unatumia pesa zako kutaka kuninunua mimi na huna mapenzi ya kweli. Eh? Sikiza nikwambie kitu. Iwe mwanzo mwisho kwenye akili yako kufikiria kama ushaimwona mwanamke anaitwa Zuu. Sikupendi kwa herufi kubwa, sikupendi Ikram. Na pesa haiwezi kununua furaha, kisha kwambia wewe.
Zuu! Zuu!